Nikukaribishe tena katika chaneli yetu ya Mautundu Online, na kama bado hujasubscribe kwenye chaneli yetu hii pendwa, subscribe chini ya video hii na kisha gusa alama ya kengele, na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wa Mautundu Online na hautopitwa na habari zetu za ukweli na uhakika zinazotrend katika mitandao ya kijamii na mataifa mbalimbali. Moja kati ya matukio yanayoendelea katika mitandao ya kijamii ambayo yanafurahisha na kusisimua ni matukio mawili ambayo yameweza kutokea pale siku ya Simba Day pamoja na siku ya jana, siku ya Yanga Day, ambayo siku hizi ni siku adhimu, ambayo siku hizi watu wameweza kufurahia kulingana na chama lao na wameweza kuperform performance mbalimbali ambazo performance hizo zimeweza kuwafanya mashabiki wengi waweze kuibuka kidedea na kwenda kutizama chama lao linafanya kitu gani ambacho ndani ya muda mrefu waliweza kukaa kimya na kwenda kuwasilisha jambo hili rasmi. Na vile vile mwanadada Zuchu ameweza kumjibu Mbosso Khan kejeli kwa sababu ya performance yake ambayo aliweza kuifanya pale siku ya Simba Day. Na ikumbukwe Mbosso Khan baada ya kuperform alichokiperform siku ya Simba Day, watu wengi walizua gumzo katika mitandao ya kijamii wakidhani kwamba mwanakaka Mbosso Khan ameweza kuiga vitu vingi katika movie ambayo ni Mad Max, na watu wengi walidhani Mbosso Khan aliweza kukopi na kupesti kitu ambacho kilichoweza kutokea katika movie ile na hata kumfanya mpinzani wa Simba aonekane kwamba yeye anaweza kufanya vitu vikubwa zaidi na vitu ambavyo vya namna ya tofauti. Siku ya jana Yanga Day, mwanadada Zuchu aliweza kuperform performance ambayo kwa upande mwingine tunaweza kusema mtani aliweza kumpiku, kwa sababu watu wengi walidhani mwanadada Zuchu ataweza kufanya mambo ambayo ni ya tofauti zaidi kuliko mpinzani wake ambaye ni Simba. Mwanadada Zuchu alivyoperform, watu wengi walizua gumzo na kulalamika na kusema kwamba kitu hiki hawakutarajia kitaweza kutokea, kwa sababu alikwisha kujinadi katika mitandao ya kijamii kana kwamba yeye ana tukio lake adhimu ambalo tukio hilo litakuwa la kitofauti ambalo hakuna ambaye atakaweza kufanya tukio la namna hii. Kubwa zaidi kilichowatisha watu na kuwashtusha mioyo yao ni pale ambapo Yanga Day ambao ni mashabiki wa Young African waliweza kuambiwa waweze kuwasha tochi zao majira ya saa 10 jioni, na ni kitu ambacho kiliweza kuwashangaza watu wengi katika mitandao ya kijamii kwa sababu majira yale kulikuwa na mwanga wa jua, na ni kwa nini waweze kuambiwa waweze kuwasha tochi zao. Kitu hichi kimeweza kuwaacha watu mdomo wazi na kusema kwamba walioweza kukopi na kupesti ni Yanga na sio Simba. Wewe kama mtazamaji una lipi la kuwaambia wawili hao, kwa sababu chama lao na wewe unaweza ukawa moja kati ya fans wao? Tuachie maoni yako ndani ya comment section, na vile vile usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.